Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa. Majina yangu ni mwalimu na mchungaji Bright Nyahende, na leo tunaendelea na kitabu chetu cha Siri ya Ndoa na Malezi Bora. Kitabu hichi kimekuwa baraka, wengi wamesaidiwa katika ndoa zao na familia. Leo tunataka tuangalie kitu kidogo kwa ufupi katika Biblia na katika maisha tunayo nayo. Kila mtu unayekutana naye aidha ni baraka au laana kwenye familia yako. Labda tu nikwambie kitu hichi, mjakazi uliyenao nyumbani mwako, aidha mkaka wa kazi au mdada wa kazi, amebeba baraka au laana kwenye nyumba yako. Watu wengi wamefanikiwa baada ya kupata watu fulani katika kazi zao, na kuna watu wengi wameharibikiwa baada ya kupata watu fulani katika kazi zao, kwa sababu kuna baraka ya rohoni na baraka ya mwilini. Utamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu alipoingia nyumbani mwa Potifa, Potifa aliitambua siri hiyo, na Biblia Takatifu inasema Potifa akajua ya kwamba neema ya Mungu iko juu ya Yusufu. Kwa hiyo mambo yote aliyokuwa nayo akamkabidhi Yusufu. Kwa Potifa aliweza kuchungulia kwenye ulimwengu wa roho, akatambua huyu kijana aliyeingia nyumbani mwangu leo ana baraka, na kwa sababu baraka ya Mungu inapita kwake, basi ngoja nimwachie mambo yote nimkabidhi. Na Potifa alipofanya vile, maisha ya familia yake yakabadilika. Biblia Takatifu inasema kwamba Potifa alibarikiwa, Potifa akainuka. Lakini ukiacha historia ya Potifa, pia unaweza kukuta mtu mmoja anaitwa Naaman. Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi, lakini alikuwa na changamoto ya ukoma. Ila siku moja walipomkamata mtumwa ambaye alikuwa ni mjakazi, walipompeleka nyumbani mwake, yule binti mdogo alipomwona Naaman akamwambia mkewe Naaman, laiti kama bwana wangu angekuwa kule nyumbani kwetu, yule nabii angemponya. Kwa hiyo unaona huyu binti mdogo aliyechukuliwa utumwani akaletwa kama mtumwa kwenye familia, lakini alikuwa ndio ufunguo wa baraka ya nyumba ile. Mtakatifu mwana wa Mungu, Naaman na mkewe walipotii sauti ile, wakaamua kwenda Israeli, wakakutana na Elisha na ukoma wa Naaman ukapona. Lakini mlango wa baraka ya Naaman ulitoka kwa mtumwa ambaye alikuwa ni binti wa Kiyahudi, lakini mlango wa familia ya Potifa ulitoka kwa Yusufu ambaye alikuwa ni kijana mtumwa wa Myahudi. Kwa hiyo unagundua kuna siri ya baraka na ustawi katika wafanyakazi tulionao katika majumba yetu. Watu wengi wana tabia kupokea wafanyakazi ovyo. Ametoka mkoani, hajaombewa, umemchukua umeweka ndani yako, kumbe nyumbani kwao alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mganga, alikuwa ni mlozi. Familia yako ikiingia inaparaganyika. Unashangaa mlikuwa mna amani, dada alipokuja wa kazi amani ikatoweka. Unashangaa mlikuwa na upendo na mafanikio mazuri, dada wa kazi au kijana alipokuja umaskini ukaingia. Shida ni nini? Kila mtu uliye naye nyumbani mwako aidha amebeba baraka au laana ya familia yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa mtu wa rohoni ili uweze kutambua ya kupasayo kufanya. Lakini ukitaka kuelewa namna bora ya kukusaidia kujua mtu sahihi kwenye maisha yako, usikose kupata kopi ya kitabu chako cha Siri ya Ndoa na Malezi Bora. Kimekuwa baraka na neema kwa familia nyingi. Nami siku ya leo ninakuhakikishia, ikiwa utaamua kumuuliza Mungu kwa habari ya mtu ulionaye, au kama una mashaka na mtu uliye nyumbani mwako, unaweza ukanitumia tu message kwenye namba yangu ya simu 0716129494, au ukaingia kwenye akaunti yetu ya YouTube ukaandika Bright Nyahende TV ukatuma pale ujumbe wako, na hakika yake tutakusaidia. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya wafanyakazi wa ndani. Watu wengi wamefanikiwa kwa sababu ya wafanyakazi wa ndani. Je, huyo ulionao leo kwako ni baraka au ni laana? Mimi nakuombea wewe mwenyewe utapata majibu. Utakapopata jibu, usisite kutushirikisha ili tukuombee na Mungu akusaidie. Baba Mtakatifu Mungu, wewe ni Jehova tunayekuamini. Tazama, mtu huyu ana mtu ndani mwake, lakini hajui aidha ni baraka au ni laana. Mpe hekima, mpe ufahamu, mpe neema ya kutambua mtu aliye naye ni wa namna gani, na kupitia mtu huyo, Baba Mungu wa mbinguni, fungua milango ya baraka na ustawi, nyumba hiyo ikafanikiwe, familia hiyo ikafanikiwe, katika jina la Yesu. Jehova Mungu, ninaomba na kushukuru, amen. Mtakatifu mwana wa Mungu, usisite kuchukua hatua. Sikiliza clip hiyo vyema, fanya maamuzi sahihi.
Mtu ulionao leo ndani, mwangalie tena, anaweza kuwa baraka au laana ya familia yako. Mungu akubariki. Wasiliana nami kwa namba inayopita hapo chini ili upokee msaada wa haraka. Amen.